Imetosha kugombana, tumegombana muda mrefu hatujapata faida yoyote, na imetosha kutukanana. Mimi sijawahi kuona watu wajinga katika ulimwengu huu natumia lugha hii, kwa sababu ni kitu kisichokuwa hakiingia akilini kabisa. Anasimama mtu, yeye shughuli yake kubwa ni kuwasema mashehe wenzake na wanachuoni wenzake kwamba watu msiwasikilize, msiwaangalie, msiwasalimie, msikae kusikiliza mawaidha yao, hata Qurani zao. Yani binadamu Muislamu inafika hadi hiyo katika ulimwengu wetu tuliokuwa nao. Kuna ile ajenda ya Mayahudi ambayo moja katika ajenda zao isqatul qudwa. Isqatu alqudwa ni kudondosha vile vigezo vyenu Waislamu. Mayahudi katika moja miongoni mwa ajenda za kuvuruga dini ni kuwafanya wale wanaokupeni elimu, wale mnaona kwamba ni role model wenu, wale mnaona kwamba ni viongozi wenu, hawana maana yoyote. Unapokuja ukamwona Muislamu anashabikia mambo haya ya kudondosha vigezo ambavyo vinatawanya elimu, watu wangapi wamesilimu, watu wangapi wameona haki, watu wangapi wamefaidika kwa hawa watu, wewe unakuja unasema usiwasikilize. Hii tuifasiri vipi? Isqatul qudwa, kwamba fulani hana maana yoyote, ndio ajenda za Kiyahudi. Inafika pahali mnaona mashehe wenu, ulama wenu, viongozi wenu ni watu hawana maana yoyote, wanachokizungumza ni sawa sawa na zile sauti za ndege tu, hakuna maana yoyote na faida yoyote. Umefika wakati sasa hivi kuamka, tuache mambo ya malumbano yasiyokuwa na maana, tuache ujinga ujinga huu uliokuwa katika mitandao wa kufanya umma wa Kiislamu uzidi kudidimia. Watoto wanataka kusomeshwa dini, watoto wanataka kupelekwa katika makarimul akhlaq, wazee wanataka kuheshimiwa, tuangalie wajane, tuangalie waliokufa, watoto wao mayatima, tuangalie umma wa Kiislamu unakuwaje. Huu ni umma educated. Kila kukicha sisi tuko nyuma tu, tunarudi nyuma tu. Hapa kila siku tunachangisha michango, kila siku tunapata 280,000, 300,000. Na hapa mkiangalia sasa hivi hawa si chini ya watu 3,000. Sasa ikiwa tunapata 300,000, ina maana nyote mnatoa shilingi 100 100. 300,000 kwa kila Ijumaa. Nyote mnatoa 100 100, alafu mnaenda zenu. Kweli? Haya si ndio mambo ya kuzungumziwa? Lakini hebu kila mmoja atoe alfu alfu, tutakuwa tunakusanya milioni 3 kila Ijumaa. Tunashindwa sisi hapa kila mmoja kutoa shilingi 1,000 kwa Ijumaa. Ukanuia kwamba kila siku Ijumaa wewe unachukua 1,000 mfukoni mwako, unapiga na hesabu, pengine watakuwepo watoto na wadogo na watu ambao hawana kabisa, nachukua 10,000 ya kuwalipia na wale, ukatumbukiza wewe katika kikapu kile, tungekuwa tumetatua matatizo mangapi? Vijana wengi wanakuja hapa wananiomba, wakifikiri mimi kwa sababu ya msikiti mkubwa huu ni tajiri na mali nyingi. Huyu kafeli, anataka kuongea mitihani, anataka kwenda chuo kikuu, anataka, hakuna pesa za kuwasaidia. Haya ndio mambo ya kuangaliwa. Sio tunakaa kila siku huyu ataingia motoni, huyu atakwenda peponi. Hiyo kazi yako wewe, si kazi yako hiyo. Hiyo kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu yuko sawa, huyu hayuko sawa, mimi ndio niko sawa, umma wangu utagawika sijui makundi 73, moja tu ambao ni sisi. Sisi nani? We na nani? Na babako. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametufundisha akhlaq na tabia zote na umma wa Kiislamu. Usipoamka, ndugu zangu, nasema hili kwa machungu makubwa, umma wa Kiislamu na sisi wa Zanzibar tusipoamka kwa ajili ya future, mustakbali wa watoto wetu na dini yetu, tutazidi kuharibikiwa kwa mambo ya kipuuzi ambayo tunaendelea nayo. Tutaangamia kwa sababu ya ujinga tunaofanya na tunakuendekeza baadhi ya watu wanaotufanyia hayo mambo. Tuamkeni, tushughulike na dini yetu, tushughulike na Uislamu wetu, tuache mambo yasiyokuwa na tija. Tumeshavurugana miaka kuanzia miaka 80 na mambo haya yamejitokeza. Hakuna faida isipokuwa kuzidi kupigana vita na kuzidi kuchukiana. Imefika pahali kuna watu bwana wanapita njia hawakusalimii wewe, ukiwapa salamu hawaitikii. Nini? Sababu kaambiwa shekhe yule ni khurafi, anaenda maulid, hata salamu yake usiitikie. Kweli ni Waislamu hawa?
Lakini insha Allah tutarudi baada ya kulaza fikra zetu na kuangalia tulikotoka na hali iliyo sasa hivi. Insha Allah tutarudi, tutaamka. Islam ni sleeping giant katika Afrika, wanasema ni imlaqun naim, likiamka hilo mambo yake yatakuwa makubwa. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu ya fawza almustaghfirin wa ya najata at-taibin.